Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika jambo muhimu sana la huyu ambaye kwamba anayemlekea na kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kufatilia ndani kwake. Huku ndani kuna kitu ambacho kwamba ulama wanakiita alba'ith, chenye kukusukuma. Hichi ni kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukileta kwa mwanadamu. Kuna mwanadamu ikija hicho kitu chenye kumsukuma akakishikilia, akapatiliza na akasonga mbele kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hahitaji kuingiza watu motoni wala kuwaadhibu. Mwenyezi Mungu ataka watu wafanye mema, wakurubie kwake, wapate mazuri ya dunia na akhira. Ndio maana kukawa kuna hicho kitu ambacho kwamba kinaitwa ba'ith, chenye kukusukuma ndani yako. Utakuta mtu labda yuwafanya maasiya, kisha kuna siku hivi moyo wake unaanza kusema kwa nini wafanya hivyo? Au siku apite asikie adhan, kisha moyo wake useme mimi nasikia adhan sijaingia msikitini. Hiyo ndio inaitwa ba'ith, yani msukumo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutupia katika moyo wako ushtuke, angalau urudi. Hii ba'ith yaweza kumpata mtu mwovu ili atoke katika uovu wake aende katika wema. Na vile vile ba'ith kama hii inampata hata mtu mwema katika kuongeza mema. Labda mtu yuwaswali sala tano, asoma Qur'ani, lakini hana qiyamul layl. Siku hiyo moyo wake ukampiga, kwa nini na mimi siinuki kabla alfajri? Ikampiga tu hivi, au amesikia mauidha yakamuathiri, ikaja ile ba'ith. Kwa sababu waweza ukakaa ukasikia mauidha na wala usiathirike, lakini ukaathirika, kisha ile ba'ith ikaanza kukuzungumzia, kwa nini usianze leo kutegesha simu yako uamke qiyamul layl? Na huku usiku badala ya kukaa kupoteza wakati wa kuchati, lile jisali moja la usiku la kuchati nilicancel, nilipeleke huku mwisho katika kumwabudu Mola. Hiyo ba'ith ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Inapokutokezea daiman ba'ith ya kheri, ishike, ikamate, jua hiyo ni nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta ili wewe sasa ubadilishe maisha yako. Na mtu anapojiliwa na ba'ith kama hii akaanza kuiignore, kutoifikiria na kuishika, kuitupa na mbali, huyo anakuwa moyo wake unazidi kuwa mgumu katika kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nafasi imekuja akaipuuza. Na huwa ni hatari mtu ambaye kwamba inamjia kitu kama hiko kisha hakipatilizi. Mara nyingine waweza ukawa uko msikitini, moyo wako ukasema kwa nini uinuki uswali sunna leo? Ukaiignore. Ukiignore jua unaifanya iwe weak ile ba'ith yako, wakati wewe hii ba'ith yatakana uifanye iwe strong. Leo ikiwa imekwambia swali sunna ya adhuhuri mathalan, angalau na baadaye ikwambie swali witri, na baadaye ikwambie swali na kablia ya alfajri, na baadaye ya siku ikwambie swali duha. Lakini inapokuja siku ile ya kwanza ikakwambia kwa nini leo wewe huswali witri, ukaikanyagia, inakuwa weak. Hapo sasa inasababisha kuchelewa ba'ith kama hiyo kuja, ikusukume na kwenye khairi na khairi na khairi na khairi. Kwa hiyo hii ba'ith ulama wanatuambia ni moja katika maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawatuma katika nyoyo ya mwanadamu ili aweze kukushawishi urudi kwake na umlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, upate akhira hii ambayo kwamba ndiyo lengo tunalolikwendea mbio, tuwe salama kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ba'ith, huu msukumo unaweza kuja kwa njia ya environment fulani. Mathalan kwenye khutba ya Jumaa labda umesikia kilma au muhadhara fulani umesikia kwa shekhe, au umefungua Kwenye TikTok au YouTube au mahali popote katika social media, ukakuta mawaidha fulani yakakufanya ubakie pale kusikiza, yakakupatia msukumo fulani. Yaweza kuwa na sababu, na mara nyingine baith yaweza kuja bila ya sababu yoyote. We umetulia tu hivi ghafla, labda hata uko mahali ni pabaya haswa, umekaa na marafiki ambao kwamba wamekaa wasengenya, wazungumza maneno machafu, kisha ghafla ukasikia moyo wako umepiga pap, kikao gani hichi mimi niko si swali, adhani twazisikia, hatuendi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tukamsujudia. Kwa hiyo yaweza kuja kwa sababu na yaweza ikawa si sababu. Waweza kuwa umekaa tu hata nyumbani peke yako, kisha ukasikia ghafla moyo umeanza kukuzungumzia. Hili jambo linapomtokea Muislamu anafaa aishike, hiyo ni neema kubwa na ndiyo njia imeanza ya kufunguka kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kupata salama ya dunia na kuipata janna ambayo kwamba pia tunayoitarajia insha Allah Ta'ala. Kwa hiyo hili suala la ba'ith, ulama wanatuambia asili yake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradhu laha, hakika ya Mola wenu katika haya maisha masiku mnayoishi katika ulimwengu wenu, kuna vitu Mwenyezi Mungu hupeana zinazoitwa nafahat, ataya Mwenyezi Mungu hutoa akawapatia watu. Basi ala fata'arradhu laha, jitokezeni ili muzipokee. Yani mathalan mkiambiwa kesho msikiti fulani kutagawanywa pesa au chakula au chochote, bila shaka atakayezipata zile pesa au kile chakula ni yule atakayefika pale msikitini, kwa sababu ndipo mahali palipochaguliwa kutolewa zile vitu. Ikiwa imepangwa kwenye holi fulani au eneo fulani, yule atakayekwenda kwenye hilo eneo, madamu imepangwa pale, lazima ujitokeze, ndio na wewe uangalie bahati yako. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuweka hii yake ambapo kwamba tunaita ba'ith, ambapo kwamba ni nafahat, ni lazima iwe mahali maalum. La, Mwenyezi Mungu huitoa mahali popote. Sasa yafaa wewe ujitokeze katika kupokea. Sasa Mwenyezi Mungu anapokuhisisha hilo ndani ya moyo wako ya kuwa kwa nini wewe wafanya hivi, hebu wacha mambo kama hayo, kafanye mambo mazuri. Au kwa nini zuri hili hujaliweka na wewe katika maisha yako, hebu liweke na hili. Unaposikia hiyo, jua limejitokeza, ni nafha ya Mola, na wewe ichukue usonge mbele, usiihepe, usiikwepe. Unapoikwepa unakuwa unaivunja ile baith, na hapo ndio chanzo cha kurudi nyuma. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokuhisisha kitu kama hicho ndani ya moyo wako, jua hapo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutunukia katika maisha yako. Mbali na zile vitendo zitakazofuata, vitendo haviwezekani kuja, ni lazima mwanzo kuwe kuna baith. Hata mwenye kufanya jambo lolote la khairi la shari, lazima kuna baith. Roho yake imemwambia kwa nini usimsaidie yatima? Basi huyo yomtafuta yatima. Kwa nini usiende kuswali jamaa? Huyo yuenda kuswali jamaa. Kwa nini usifanye baya hili? Huyo yuenda kulifanya baya. Lazima kuwe kuna kitu, msukumo wa ndani. Huo msukumo wa ndani ndio tunaoyazungumza hapa. Unafaa inapotokea katika kheri uishike sawa sawa, na unapoona inaendelea msukumo wa kheri kama huo, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu shukrani juu ya neema yoyote ndio unaifunga neema ile isipotee. Ikiwa hutamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, neema yaweza ikapotea. Kwa hiyo jambo la kwanza, yule anapopata hiyo baith, tufanye nini? Tuifanyie kazi, usiitupe katika mambo ya kheri. La pili, mshukuru Mwenyezi Mungu ili baith ipate kudumu kwako na izidi kukua. Kuna watu waweza wakaishi miaka na miaka, miaka na miaka, mpaka kafika miaka 60, 70, baith zinapokuja anazikanyagia, anazipuuza, hawi Habadiliki, awe ni mtu wa kheri wa kumlekea Mola. Lakini wewe ulipoipata baith ukaifanyia kazi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ile baith kama ile iendelee kuhifadhika na uweze kuifanyia kazi. Na ulama wakatuambia ya kuwa hii baith kuitia nguvu sasa, si baith umeshaisikia imekuja, mathalan swali witri, yani kwa mtu ambaye kwamba swala zake zote yoswali lakini witri haswali, ikija ile baith usitupe, swali witri siku ile ile. Baada ya kuswali witri, mshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeshukuru mimi kwa hii baith ilokuja. Utakuta itakuja na baith ya dhuha, haitachelewa. Baada ya muda mfupi, siku mbili, siku tatu, wiki, lazima itakuja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka ukue katika mambo mazuri. Sasa ukitaka kuitia hii nguvu baith iwe strong, izidi kukuletea mambo mazuri, la kwanza weka program ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwa lolote unaloweza. La ilaha illallah kwa wingi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar kwa wingi, chochote unachokiona kwako, ya Latif ya Latif, kila dhikri ambayo kwamba unaiweza ilete. Hizi dhikri hufanya ile baith ipate nguvu na itulie katika mwili wako. Ya pili, fikra. Fikra yako daiman, fikiria yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, sio fikiria yaliyoko kwenye mikono ya rais, ya waziri, ya gavana, ya mbunge. Wewe ukiamka kichwa chako chote, sijui kuna mipango gani leo huko. Usikae kufikiria sana kilioko kwa wanadamu, fikiria sana kilioko kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ana pepo, Mwenyezi Mungu ana uwezo, Mwenyezi Mungu yuanusuru, Mwenyezi Mungu yuondoa shari, Mwenyezi Mungu yuondoa madhara, Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe, Mwenyezi Mungu yuwafanya kila kitu. Mfikirie Mwenyezi Mungu, angalia mbingu zilivyoumbwa, angalia mwili wako ulivyoumbwa, angalia bahari ilivyoumbwa. Fikiria kila ambacho kwamba kitakuleta karibu kwa Mwenyezi Mungu. Ibada ya fikra ni kubwa sana. La tatu, wanatuambia ukae na watu wa Mwenyezi Mungu. Kaa misikitini, kaa karibu na mashekhe wema wenye kulekeza watu, sikiliza maneno yao. Usiwe wewe baith imekuja, witri umeiswali, ikaja baith ukaswali dhuha, ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha wewe utakapokuwa ni dhaifu katika dhikri, dhaifu katika fikri, dhaifu katika watu unaokaa nao, ile itaanza kuwa wiki, itaua, itavunja ile baith. Mwisho utajikuta umerudi tena huko huko kwenye maasi, badala wewe kukaa katika taa na istiqama ya taa, kwa sababu hili la khairi lafaa lihifadhiwe na environment ambayo kwamba itakuwa ni ya khairi. Kwa hiyo yatakikaniwa mtu kama huyu awe daiman yuwajiprotect, madamu khairi imekuja ya baith, iprotect hiyo baith kwa kuyafanya haya mambo matatu. Hata ukaona mara nyingine ukamilishi yanaofaa kutekelezwa, labda siku moja dhuha imekupotea hukuiswali, siku ingine witri ukakuta umesikia uvivu fulani, pia usirudi nyuma, usiseme hizi ibada kwangu hazitulii. La, ile baith utaipoteza kabisa. Nenda kwa Mwenyezi Mungu urujan wa makasir, kama wanavyotuambia ulama al-Imam Rabi'. Wewe nenda hivyo hivyo. Bali ulama Ibn Ataillah pia atuambia mtu ambaye kwamba asema wacha hizi witri nitaziswali baadaye, wacha kidogo nikifika umri wa mbele, au wacha nikimaliza masomo, mimi unajua hivi sasa nasoma, sijishughulishe sana, baada ya masomo nitaanza kuswali witri au nitaanza kuswali dhuha au nitaweka hizbu yangu. La, hiyo kuweka mbali tayari nafsi maana yake ni mbaya. Huwezi jambo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ukaliondoa ukalipangia siku ya mbele, wakati hiyo siku ya mbele huna hakika nayo kama utaipata. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba yuko kwenye makazi hawezi kusema kwa wajua makazi mengi, mimi siwezi kufanya vitu kama hizi. La, ni wewe hujaamua kuipangia iwe katika yale maisha. Kwa hiyo yatakikaniwa kila mmoja wetu namna atakavyoona kuna uzito, kuna upungufu katika jambo hilo, lisikufanye wewe ukatupa kabisa. La, endelea kupambana ili baithi ile isipotee na ile amali isipotee. Kwa kuendelea nazo utajikuta baadaye umekaa vizuri na unaendelea mpaka unapata ladha katika ile taa. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah kila la khairi, Wa atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ramadan, Ramadan,